Abu Malik Ka'b ibn Mi'dan min Bani al-Ashqar, yeye ni Abu Malik Ka'b mtoto wa Mi'dan kutokea kabila la Banu al-Ashqar, wa hum batnun min Daus, na Banu al-Ashqar ni tumbo miongoni mwa tumbo za kabila la Daus. Sharaka ma'a al-qaid al-Umawi Muhallab ibn Abi Sufrata wali Khurasan fi harbihi ضد الخوارج إبان حكم الخليفة عبد الملك بن مروان. Ka'b al-Ashqari alishiriki pamoja na jemedari wa daula ya Umawiya, naye ni Muhallab ibn Abi Sufra, gavana wa Khurasan, katika vita alivyopigana dhidi ya Makhawarij katika kipindi cha hukmu ya Khalifa Abdul Malik ibn Marwan. Fanaqala rasailahu lilhajjaji wa liabdi al-Malik, alikuwa akizinakili barua zake kwa ajili ya Hajjaj na Abdul Malik. Washahida lahu man rafaqahu fi alqitali furusiyatahu wa qudratahu alkabirata ala alkhitaba, na waliowahi kushiriki pamoja naye katika vita walitoa ushuhuda wa uhodari wake katika viwanja vya vita na uwezo wake mkubwa juu ya kuhutubu. Ikhwata alkiram, sikiliza baadhi ya abiyat za Ka'b al-Ashqari akieleza wasifu wake. Fa illa akun fil ardi akhtubu qa'iman fa inni ala dhahri al-kumaiti khatibu, wa illa akun fikum khatiban fa innani bisumri al-qana was-sayfi jiddu khatibu. Fa illa akun fil ard, pindi nikiwa sipo ardhini, akhtubu qa'iman, nikiwa nahutubu hali ya kusimama, fa inni ala dhahri al-kumait, basi tambua hakika yangu nipo juu ya mgongo wa al-Kumait. Al-Kumait, ikhwata al-kiram, ni katika majina ya farasi, na yasemekana katika zama za ujahiliya sahaba wa Mtume Zaidul Khayl au bil asahi Zaidul Khair, yeye ndo alomiliki farasi na akampatia jina hili la Al-Kumait. Fa inni ala dhahri al-Kumait khatibu, hakika yangu nipo juu ya mgongo wa farasi Al-Kumait ikiwa ni mwenye kuhutubu. Wa illa akun fikum khatiban fa innani, na pindi nikiwa sipo baina yenu mwenye kuhutubu, basi hakika yangu bisumri alqana wasayfi jiddu khatibu, kwa mkuki mrefu na upanga wangu madhubuti nitakuwa mwenye kuhutubu. Ikhwata alkiram, ittasama shi'ruhu bitanawu'ihi wa ta'addudi aghradhihi, mashairi yake yalijipamba kwa utofauti wake na wingi wa madhumuni yake. Lakini madhahu li ali almuhallabi kana ghaliban ala ma qala, lakini sifa zake ambazo Ka'b alizimimina juu ya watu wa family ya Al-Muhallab ibn Abi Sufra ilikuwa ndio wingi wa yale aliyokuwa akiyazungumza katika shairi zake. Waqad balagha min amri Ka'b al-Ashqari an yu'jaba bihi al-Farazdaq faqala fihi hadha al-qawl: shu'ara'u al-islam arba'a, washairi katika zama za Uislamu ni watu wanne tu: ana, mimi mwenyewe Al-Farazdaq, wa Jarir na Jarir, wal Akhtal na Al-Akhtal, wa Ka'b al-Ashqari na Ka'b al-Ashqari. Na Abdul Malik ibn Marwan khalifa wa waumini kipindi hicho, naye ujiba bi shi'ri Ka'b wadaa ash-shu'araa litumathilahu fi madhihi hina qala, alivutiwa na mashairi ya Ka'b na akawaita washairi wamwige katika kumsifu wakati aliposema Ka'b hizi beti akiwa anamsifu Abdul Malik ibn Marwan. Baraka Allahu hina baraka bahran wafajjara minka anharan ghizara banuka as-sabiquna ila al-maali idha ma a'zama an-nasu al-khitara. Alikuumba Mwenyezi Mungu pindi alipokuumba ewe Abdul Malik, hali ya kuwa wewe ni bahari, na akapasua kutokana na wewe mito yenye kujaa. Banuka sabiqun, watoto wako ni wenye kutangulia, ila almaali, kuelekea daraja za juu. Idha ma a'dhama an-nasu, pindi wakati ambao watu wamefanya mazito, alkhitara, mambo ya hatari. Ikhwata alkiram, أغضب الحجاج حين امتدح المهلب أمام عبد الملك يوم استعجل المهلب بقتال الخوارج في إحدى المعارك. Ka'b al-Ashqari aliwahi kumkasirisha Al-Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi wakati alipomsifu Al-Muhallab ibn Abi Sufra mbele ya Abdul Malik, siku ambayo Al-Hajjaj alikuwa amemharakiza Al-Muhallab ibn Abi Sufra kuwapiga vita makhawarij katika baadhi ya vita. Faamara Abdul Malik bitawaqufi an istijali wali Khurasan, na Abdul Malik alimwamrisha Hajjaj akome kumharakisha gavana wa Khurasan ambaye ni Al-Muhallab ibn Abi Sufra katika vita vyake dhidi ya makhawarij. Na Ka'b al-Ashqari akayasema haya maneno katika beti za mashairi mbele ya Abd al-Malik na mbele ya Al-Hajjaj, akimsifu Al-Muhallaba ibn Abi Sufra: inna ibna Yusufa gharrahu min ghazwikum, hakika ya Ibn Yusuf yani Hajjaj kumempumbaza na kumdanganya yeye kutokana na vita vyenu. Khafdhul maqami bijanibil amsari, udogo wa majambo katika pembe za miji. Lau shahada safaini hina talaqaya, lau Ibn Yusuf Hajjaj angezishuhudia safu mbili wakati zilipokutana katika vita, dhaqat alayhi rahibatul aqtari, ungekuwa finyu juu yake upana wa mabara. Ikhwata alkiram, ila hahuna tunamuona Ka'b al-Ashqari amejiegemeza katika kumsifu Muhallab ibn Abi Sufra na kujinasibisha katika kundi la watu ambao wanamnusuru katika kila hali mpaka mbele ya khalifa wa waumini Abdul Malik ibn Marwan. Ikhwata alkiram, matukio ya kisa chetu yanatupeleka katika ile siku ambayo Al-Muhallab ibn Abi Sufra aliuzuliwa, yani alitolewa ugavana katika mji wa Khurasan. Na cha ajabu zaidi, Ka'b al-Ashqari ambaye alikuwa ni mtu wa kumsifu na kumtetea Muhallab ibn Abi Sufra akawa miongoni mwa watu waliosema beti za kumtusi na kumtukana, na lau angetosheka na hilo ingekuwa ni bora katika haki yake, illa annahu madaha khasima Qutaiba ibn Muslim al-Bahili, alichupa mipaka na kumsifu mwenye kushindana na Muhallab, naye ni Qutaiba ibn Muslim al-Bahili ambaye ni yeye alitawalishwa Khurasan baada ya kuuzuliwa Muhallab ibn Abi Sufra. Alisema Ka'b ibn al-Ashqari katika kumsifu Qutaiba ibn Muslim al-Bahili: kulla yawmin yahwi Qutaibatu nahban wa yazidu al-amwala malan jadida bahiliyun qad ulbisa at-taj hatta shaba minhu mafariqu kunna suda. Kulla yawmin, kila siku, yahwi Qutaibatu nahban, anakusanya Qutaiba ngawira katika vita, wayazidu al-amwala, na anazizidishia mali zilizokuwepo, malan jadidan, mali nyingine mpya. Bahili, aliyenasibika na kabila la Bahila, qad ulbisa taju hatta, amevalishwa taji mpaka shaba minhu mafariqu, zikapata mvi kutokana naye baadhi ya sehemu, kunna suda, zilizokuwa zenye nywele nyeusi. Ikhwata alkiram, وقع الأشقري بين نار ولائه للمهلب الذين خرج عليهم ومدحه منافسهم الذي لم يطل مقامه في خراسان. Alitumbukia Ka'b al-Ashqari baina ya moto wa utiifu wake kwa watu wa Muhallab ibn Abi Sufra ambao ametoka dhidi yao kwa kuwatusi na kuwasifu washindani wao ambao haukudumu muda wao katika kuitawala Khurasan. Kwani mtoto wa Muhallab ibn Abi Sufra Yazid ibn al-Muhallab istaadaha, alifanikiwa kuirudisha Khurasan katika utawala wa watoto wa Muhallab. Wahinaha adraka ash-sha'iru al-farisu anna najatahu adhat qaba qausaini au adna, akakimbia akatoka Khurasan akitafuta usalama wa maisha yake na kuelekea Oman.
Lakini watoto wa Muhallab ambao Ka'b al-Ashqari aliwatusi hawakusahau kitendo kichafu na kibaya walichofanyiwa na Ka'b al-Ashqari, na wakadhamiria kulipa kisasi chao. Na baada ya muda mfupi Ka'b aliandika barua kwenda kwa Yazid ibn al-Muhallab yatlubu afwahu wa ya'tadhiru lahu an muwalatihi libni Muslim, akimwomba msamaha wake na akimwomba ampatie udhuru kutokana na utiifu wake aliouonyesha kwa Qutaiba ibn Muslim badala ya baba yake ambaye ni Muhallab ibn Abi Sufra. Faadmara Yazid lil-Ashqari sharra. Yazid ibn al-Muhallab alidhamiria kwa Ka'b al-Ashqari shari. Fadaahu lil'audati ilayhi ala niyyati al-afwi anhu, akamlingania arudi kwake Khurasan katika nia ya kumsamehe. Wakana qad jalaba ibna akhin lahu kana yuadihi bishidda, na wakati huo alikuwa amemleta mtoto wa ndugu yake ambao alikuwa na uadui mkubwa sana na Ka'b ibn al-Ashqari ithra khilafin sabiqin bainahuma. Ikhwata al-kiram, fasara al-Ashqari ila masirin lam yakun ahadun yatawaqqa'uhu lishairi ahli al-Muhallab. Aliondoka Ka'b ibn al-Ashqari akiyaendea mafikio na mwisho ambao hakuna yeyote aliokuwa akiutarajia juu ya mshairi wa watu wa familia ya Muhallab ibn Abi Sufra. Na alipokuwa safarini kutokea Oman akielekea Khurasan, alipoitwa na Yazid ibn al-Muhallab aliyasema maneno haya: wadhakartu ala al-Muhallab ba'dama ضاقت علي عريضة الأقطار أمس الذي يرجى لكل عظيمة في القبر بين مجامع الأنهار. Nimekumbuka utiifu wangu kwa Muhallab baada ya wakati ambapo zilipodhikika juu yangu pana za mabara. Amekuwa yule ambaye anatarajiwa kwa kila jambo zito ndani ya kaburi baina ya mkusanyiko wa mito. Ikhwata alkiram, punde tu alipowasili Ka'b al-Ashqari katika mji wa Khurasan akitokea Oman, alimkamata Yazid ibn al-Muhallab na kumsweka gerezani. Kisha akamuita yule mtoto wa ndugu yake alikuwa na uadui baina yake na baina ya Ka'b al-Ashqari, faqatalah, na kumuua. Liyabqa sautu al-Ashqari yataraddadu fi al-afaqi mashdudan ila raghbatihi bi an yartaha walau liburhatin kay yataghanna bi ahlamihi allati da'at haba'an hina habata as-sayfu ala al-unuq. Na ikabakia sauti ya Ka'b al-Ashqari ikisikika katika anga na hali ya kuwa yenye kufungwa katika mapenzi yake makubwa ya kustareheka na kupumzika lau kwa kipindi kichache, ili tu apate kuimba kuhusiana na ndoto zake ambazo zilipotea bure wakati ambao upanga ulipoporomoka juu ya shingo yake. Ikhwata alkiram, nas'alu Allah an yaj'alana mimman yastami'una alqawl wa yattabi'una ahsana. Aqulu ma tasma'un, tilkum shawahidu at-tarikh wa atharuhu, lakum fiha ibra wa lana fi kulli 'asrin qissa.